Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tuliyonayo, shule ya awali na msingi Carmel inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Mosi, uhaba wa kompyuta. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, mambo mengi yanapatikana mtandaoni. Hivyo ni vyema sana kila mwanafunzi awe na ujuzi wa matumizi sahihi ya kompyuta. Shule hadi sasa inahitaji kompyuta 45, lakini zilizopo ni 15 na upungufu ni 30. Pili, uhaba wa viwanja vya kutosha vya michezo. Kwa kutambua umuhimu wa michezo kwa watoto kama vile kuimarisha afya ya mwili na akili, kukuza na kudumisha umoja na ushirikiano miongoni mwa wanafunzi, kuibua na kukuza vipaji vya wanafunzi, kuimarisha ukakamavu na ujasiri. Hivyo shule inahitaji viwanja vya kutosha kwa ajili ya mazoezi hayo.
Mnaongozwa pia na mbunge ambaye ni kiongozi wa muhimili wa bunge letu. Kwa hiyo ni heshima kuona kwamba mmeweza kuwa wa kwanza ndani ya jiji la Spika, sio kitu kidogo. Hongereni sana. Lakini nipende kuwashukuru pia watoto wetu, mmeweza kuwalea kwenye nyanja zote. Kuna timu ilikuja hapa kufanya maombi na mimi nikaombewa, nashukuru nimeyapokea na wenzangu wote waliobahatika kuombewa moja kwa moja, lakini wazazi wote tumeombewa, Mheshimiwa Rais ameombewa, nchi imeombewa. Unaona watoto wanakuzwa kiroho. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana kwa sababu sala na kazi ndiyo msingi wa mafanikio ya sisi wanadamu. Kwa hiyo uliposema sala ndio ufunguo wenye watoto, mkamateni sana hilo neno, na hiyo elimu ambayo mnaiendea mtafanikiwa zaidi mkimtanguliza Mungu. Muendelee hivyo hivyo hata baada ya kutoka hapa. Ukikosa nafasi kwenye Carmel Secondary School, ukienda kwenye sekondari tofauti, nenda kawe wa mfano, kawaonyeshe umetoka Carmel Primary School. Watoto mmeahidi. Mimi nimewasikiliza hapa kwenye poems zenu, kuna kijana wa kiume akasema kwamba hizo A tunazipata kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao na tumewezeshwa, kwa hiyo tutapata. Si ndio mlivyosema nyinyi? Hata kama uliongea Kiingereza nilisikia sikia pale. Nilikuelewa. Kwa hiyo tunawaombea, tunawapenda sana watoto wetu, tunatamani iwe hivyo. Sawa eh? If you aim higher, your failure will remain to be success. So if you aim to get A, then your failure will be B plus. So still that failure is a success. Si ndio eh? Ehe, kwa hiyo tuendelee, tushike hapo hapo. Tuhakikishe sisi tunataka A. Ili tukifeli tukapata B plus, still hatuidhuru shule wala hatukudhuru wewe, kwa sababu hiyo A yako na B plus yako itakufanya upangiwe na serikali pendwa ya Dr. Samia, ukasome shule ya vipaji maalum kama Kilakala, Weruweru, si ndio eh? Ehe, lakini hayo yote yanawezekana mkiendelea kumkamata elimu, msimwache aende zake. Kwa sababu gani? Ndiye chemchem ya uzima wetu. Mwenyekiti wa kamati ya shule kakangu Steven alinishirikisha katika kuona hotuba itakuwaje na changamoto ni zipi. Akanambia, dada, tunatamani ile lab ya kompyuta ikamilike kwa kompyuta zote 45, sasa zimebaki 30. Nikasema basi ngoja na mimi nijipige pige kama mzazi, kama mdau wa shule. Kwa hiyo na mimi niseme kwa neema ya Mwenyezi Mungu nitachangia kompyuta 10 katika hizi nonino zenu. Na nikasema leo nisije mikono mitupu, maana sio na siasa kwa kuahidi hatujambo. Naweza ukaahidi hapa afu nikala kona.
Kwa hiyo kwa kuonyesha niko serious kama mzazi, kama kiongozi, kama mdau wa shule, nimekuja na kompyuta 5 na wanasema kuona ni kuamini, si ndio? Nikasema hata siziweki kwenye maboksi, nimedisplay hapo. Kwa hiyo hizo ndo kompyuta ambazo nitachangia za aina hiyo ili watoto waendelee kujifunza. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu ni mpenzi wa kuona jamii inaendelea kuimarika kwenye teknolojia, na amenipa mimi kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Waziri wangu Jerry Silaa kwenye Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Kwa hiyo teknolojia ya habari ili iweze kufanikiwa ni lazima tukuze kizazi kwa kutumia kompyuta. Ndio maana waliponiambia wana deficit ya kompyuta 30, nikawaambia mimi kwa jina langu kama Maryprisca nitachangia 10, lakini bado nitaendelea kufanya jitihada za kuona napata wadau ambao watachangia changia, hata kila mtu akinipa moja moja, mbili mbili, ili tuweze kukamilisha hiyo lab kwa kompyuta hizo 20 ambazo zitakuwa bado tunadaiwa. Kwa hiyo pia wazazi, yeyote anayeguswa seti ya kompyuta kama hiyo sio hela nyingi sana, tunaweza kuchangia. Yeyote atakayeguswa basi anaweza akaniona au akamwona mwenyekiti wa wazazi ili niweze kuambia tunanunua wapi, bei rafiki, ili tuweze kuchangia maendeleo ya shule ambayo inakuwa kama Thanksgiving kwa kumfanya mtoto wako katunzwa hapa. Na hata kama unalipa ada, shule nyingine unaweza ukalipa ada na mtoto akarudi nyumbani umuelewi, lakini hapa unalipa ada tena mtoto anarudi na mafanikio makubwa kuliko ada uliolipa. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa mzazi yeyote atakayeguswa, karibu kuongeza huo uchangiaji wa kompyuta.